Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kupata hifadhi ya kukingwa na maasi yatokanayo na nafsi. Kupata hifadhi ya kukingwa na maasi yatokanayo na nafsi yako mwenyewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Inshallah, dua yenyewe iko wapi na lini tuisome? Dua ipo katika Suratul Tauba aya 2 za mwisho. Twende katika Suratul Tauba aya 2 za mwisho. Tutazisoma aya hizi mbili kila baada ya salatul fajr, kila baada ya swala ya asubuhi tutazirudia aya hizi mbili kwa mara moja baada ya swala ya fajr, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kufanya dua hii kila baada ya swala ya fajr, swala ya asubuhi, atakuwa ni mwenye kukingwa na maasi yatokanayo na nafsi yake kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.